Taharuki imeibuka katika maeneo ya Somanga Kungu wilayani Kilwa mkoani Lindi baada ya bomba kubwa la kusafirishia gesi kutoka Songosongo kuelekea jijini Dar es Salaam kupasuka na kumwaga gesi. Tupate taarifa zaidi.
Baadhi wa madereva wa malori na wakazi wa kijiji hicho cha Songosongo wamesema wameshtuka kusikia mshindo na moshi mwingi ukitoka kwenye kituo hicho na kulazimika kukimbia ovyo katika kuokoa maisha yao.
Mimi nilisikia mgurumo nikadhania ni treni. Sasa nasizidi kusogea na nikaona mbona kuna miale kama ya fire hapa, lakini muda huo hawajatokea mtu barabarani. Baada ya muda kidogo nimesimama pale, nikaona watu wanatoka kule wanakimbia. Nikaona hii sio swala la kawaida. Hata kama ni jaribio la moto wangekuwa wameshatoka barabarani hawa.
Toka mimi maisha yangu hapa ambapo napokaa hapa, maana mimi ndo mzaliwa wa hapa, haijawahi kutokea tukio kama hili hapa hili. Ndo kwanza mara yetu ya kwanza. Nimshtuka kwa sana kwa sababu nilikuwa hapo kijijini hapo, nilipoona tukio kama hili hapa nikawa nimekimbilia huku nije kuangalia watoto wangu na kuwaje matukio kama hili hapa. Kwa hiyo nimeshtuka mshtuko mkubwa sana.
Alipofuatwa mtaalamu wa gesi toka kituo cha gesi cha Somanga, Juma Omari amesema tatizo hilo limetokana na bomba la kusafirisha gesi kuvuja ambalo sasa linashughulikiwa.
Tatizo tulichokuwa tunachelewa hapa, tunasema kwamba ile bomba inakuwa kama ina leakage ambayo inavujisha ile gesi ndio ikawa inatoka. Wao wameshafanya mipango ya kufunga kule Songosongo ile njia kubwa ya gesi ambayo ilikisha kufungwa pale itakata.